Wengi wamekuwa wakijikuta penzi wanaloingia halidumu wala hawaishi kwa muda mrefu. Wamekuwa wakijikuta ndani ya kipindi kifupi wanaingia kwenye migogoro, hatimaye penzi lao linavunjika au ndoa inavunjika. Zifuatazo ni baadhi ya sababu ambazo zimepelekea ndoa nyingi au mapenzi ambayo yanaanza kuvunjika. Sababu ya kwanza, wengi wamekuwa wanataka kuwabadilisha wapenzi wao. Huenda ulimkuta labda ana style fulani ya kimaisha, sasa wewe unataka kumlazimisha aishi kama wewe unavyotaka. Ndugu yangu, kumbadilisha mtu kutoka kwenye mfumo wa maisha aliyokuwa ameshauzoea kumleta kwenye mfumo unaotaka wewe ni vigumu sana. Kumbadilisha mtu ni vigumu sana. Wewe huna budi kuchukua yale madhaifu yake uishi nayo. Kubali kuishi yale madhaifu yake, atabadilika taratibu. Endapo utataka kumlazimisha kwa haraka aishi vile unavyotaka wewe, itakuwa ni ngumu sana, na ni lazima mwisho wa siku mtaingia migogoro na mapenzi yenu yatafikia mwisho. Kitu cha pili, wengi wamekuwa na tabia kuchagua wapenzi kwa kuangalia muonekano wa nje. Huenda labda ameangalia vitu anavyomiliki, kama ni mwanaume anamiliki vitu gani, ana mali gani, au kama ni mwanamke ana umbo gani, bila kuangalia kwa kina tabia zake au yukoje, kipi anapenda, kipi hapendi. Kwa unapohitaji kutafuta mpenzi, hakikisha unaangalia hata tabia, madhaifu yake ni yapi. Je, unaweza kuyabeba au huwezi kuyabeba? Kama huwezi kuyabeba, ahirisha wala usijenge naye uhusiano au usiingie naye kwenye ndoa. Ukiingia na mtu ambaye hujui madhaifu yake, ukikuta madhaifu yake ni makubwa kuliko wewe, huwezi kuyabeba, mwisho wa siku ndoa lazima itavunjika. Tatu, wengi hawajui kwamba kila mwanadamu si mkamilifu. Yaani wengi wanafikiri kwamba wanadamu ni wakamilifu, kitu ambacho sio kweli. Ukweli ni kwamba hakuna mwanadamu aliye mkamilifu. Kama unahitaji kuishi na mtu, ni lazima ukubali kubeba yale mapungufu yake na yeye pia ajue kuchukua yale mapungufu yako. Kwa anapokosea unamsamehe, na yeye anapokosea unamsamehe, lakini wengi wamekuwa wagumu wa kutoa msamaha. Mtu akikosea kidogo, moja kwa moja migogoro isiyokuwa na mwisho, usuluhishi umekuwa haufikii mwisho, mwisho wa siku migogoro. Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba hakuna aliye mkamilifu. Leo amekukosea yeye, nawe ipo siku utamkosea. Kwa cha msingi ni kusameheana. Kitu cha nne, watu wamekuwa busy sana na kazi. Mtu anaingia kwenye mahusiano afu anakuwa busy na kazi, hana muda wa kuwasiliana na mpenzi wake, hawana muda wa kudiscuss kuhusu masuala ya mahusiano. So hicho ndicho kimekuwa kikipelekea ndoa nyingi au mahusiano mengi ambayo yanaanza yavunjike kwa uharaka na wepesi. Kama unataka mapenzi yenu yadumu, hauna budi kutambua kwamba hakuna mtu aliye mkamilifu. So beba madhaifu yake na yabebe madhaifu yako. Anapokosea msamehe, unapomkosea muombe msamaha na yeye akusamehe. Hapo ndio mapenzi yenu yataweza kudumu. Asante.